Watu wa Kirinyaga, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Ati juzi juzi wameenda hapo bunge, wamepeleka propaganda, wamepeleka uongo, wakaaibishwa na huko bunge wakati waliulizwa hiyo unayosema ni kipengele namba ngapi, wakakosa kujibu.
Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kila uchao anaendelea kuexpose mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa mara nyingine watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekuja na ujumbe akiexpose waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kuhusiana na hali ya usalama hapa nchini Kenya kabla ya mwaka wa 2027. Lakini je, haya maandamano ya tarehe 25 yatafanyika vipi? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuhusiana na hali ya usalama hapa nchini Kenya, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi inazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya, huku vijana wa Gen Z wakiendelea kujiandaa kujitosa kwenye maandamano ya ukumbusho ya tarehe 25 mwezi huu wa sita ambayo itakuwa ni ya Alhamisi. Na Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, hapo jana kuna ujumbe fulani ambao aliweza kuchapisha kuhusiana na hali ya usalama hapa nchini Kenya, vile ambavyo goons wanazidi kuongeza, goons wanaonekana kuendelea kufanya kazi na serikali. Kwenye gazeti la The Standard Sunday, kwenye ukurasa wa kwanza kabisa unaona ya kwamba walikuwa wameangazia mambo ya National Police Service. Kuna Douglas Kanja, kuna Masengeli hapo, alafu kuna Eliud Lagat. Hawa watatu watazamaji wangu wameweza kuchapishwa hapo, alafu kwa maandishi makubwa wakasema kwamba Gangland impunity. Sasa Rigathi Gachagua siku ya leo watazamaji wangu, kuna ujumbe fulani naye ambao ameweza kuexpose zaidi. Amekuja na intelligence, kwani nini ambacho watazamaji wangu kinataka kufanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza ili kuzuia uchaguzi wa mwaka wa 2027 usije ukafanyika kwa amani. Ameandika na kusema this headline is apt. Hiyo ndio headline ama kurasa wa kwanza kwenye gazeti la The Standard ambalo linasema ya kwamba Gangland impunity. Rigathi Gachagua ameendelea na kusema ya kwamba not the photos, these are flower girls. The pictures should be those of Kipchumba Murkomen and Raymond Omolo. The two on behalf of Mr. William Ruto are in charge of recruiting, financing and deploying goons to unleash terror on the people of Kenya, including inside churches, public rallies and destruction of property. Rigathi Gachagua watazamaji wangu anaelezea kitu ambacho yeye mwenyewe ameweza kukipitia kwa sababu tangu aondolewe ofisini kwa kweli Rigathi Gachagua amekumbana na masaibu mengi sana pale ground, sio kuvamiwa na goons, sio kuvamiwa na maofisa wa polisi, sio kutupiwa tear gas, na baada ya hata haya mambo yote hakuna hatua yote ambayo iliwahi chukuliwa dhidi ya wale ambao wamekuwa wakimvamia Rigathi Gachagua. The goons work in cohort with plain clothes police officers and backed by anti-riot police. Mr. Murkomen is the commander of Nairobi Sierra, a team of rogue police officers that was captured on video attacking Witima ACK Church in Othaya and is responsible for coordinating goons and other rogue police officers that have been unleashing violence against innocent Kenyans. So kulingana na Rigathi Gachagua anasema ya kwamba wale ambao wakulaumiwa zaidi ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen pamoja na Principal Secretary ambaye ni Raymond Omolo. Hao anawalaumu, anawakashfu kwa kuorganize goons wavamie mali za watu, wavamie makanisani na kuvuruga mikutano za kisiasa. Hawa ambao wamechapishwa kwenye ili gazeti la The Sunday Standard, ambao kama vile ambavyo nimekuelezea kuna Inspector Jenerali wa polisi hapo, kuna Gilbert Masengeli na kuna Eliud Lagat. Hao watatu kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba hao tu ni kama flower girls.
Kuna wale ambao wanahusika pakubwa kupanga mambo ya goons hapa nchini Kenya. Na yeye Rigathi Gachagua anasema ya kwamba Waziri Kipchumba Murkomen na Raymond Omollo ndio wa kubeba huo msalaba. After the Witina church attack, the DCI recommended the 12 police officers be prosecuted, but Mr. Murkomen stopped it and instead had them promoted to their next ranks and given more responsibilities to attack Kenyans and businesses. Goonism is now a way of life since the appointment of Murkomen as Cabinet Secretary for Interior. He has a parallel police control outside the command of the Inspector General of Police. Senior police officers are frustrated and are indeed embarrassed that the National Police Service have abandoned their duty of protecting life and property and instead is working with goons to harm Kenyans and destroy property. There is disquiet in the National Intelligence Service as Murkomen has also created another group of intelligence officers directly to him outside the established chain of command in the service. As we prepare to go for the general election next year, it is evident that Mr. Murkomen is hell-bent to create anarchy with a view of attempting to postpone the general elections. It will not be allowed. Kenyans will stand up and defend their constitutional rights. So unaona watazamaji wangu, kulingana na Rigathi Gachagua anasema ya kwamba Kipchumba Murkomen mambo ambayo anayafanya ni ushahidi kabisa ama ni evidence ya kwamba kuna mambo ambayo yatafanyika pengine kwa njia moja ama nyingine yaweze kuzuia uchaguzi wa mwaka wa 2027 na huo uchaguzi uweze kuahirishwa. Anasema ya kwamba Kipchumba Murkomen ako na timu yake ambayo inaripoti kwake direct kando na ile timu ya National Intelligence Service. Huu ni ujumbe wa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, na ni ripoti ambazo Wakenya wengi wameanza kuzizungumzia wakijiuliza kuhusiana na usalama wao na vile ambavyo serikali inaendelea kushirikiana na goons ili kuwavuruga wananchi wakati wanaingia kwenye maandamano, kuwavuruga wanasiasa ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza na kuharibu mali za watu. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu, kwanza kabisa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo katika ziara zake za kisiasa na maendeleo ambazo alikuwa ameenda kuzifanya kule Kirinyaga County. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Watu wa Kirinyaga, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Ati juzi juzi wameenda hapo bunge, wamepeleka propaganda, wamepeleka uongo, wakaaibishwa na huko bunge wakati waliulizwa hiyo unayosema ni kipengele namba ngapi, wakakosa kujibu. Because ni watu bure sana, watu wako chini. Anyway, sawa sawa, sio leo siku yao, lakini si tutakuja kukutana hapa? Si nyinyi ndio mtasahihisha kazi ya kila mtu? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa niwaeleze, tuone barabara ile nimejenga, tujenge, tuone affordable housing ile nimejenga, tujenge, tuone masoko ile nimejenga, tujenge, tuone hostels ile nimejenga, tuhakikishe ya kwamba wale watu tumewapanga na SHA. Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Mbona hawakufanya hii yote miaka hiyo yote? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nyinyi mnaweza kunikosoa kwa jambo lingine lolote, lakini kwa ile kazi mimi nilikubaliana na nyinyi, hiyo kazi mimi niko tayari kwa mtihani. Sijui kama tunaelewana. Si tulikubaliana nipange mambo ya elimu? Nimeajiri walimu 100,000, budget ambayo mimi na sign kesho.
Na watazamaji, kwa kweli baada ya kupitishwa kwa finance bill ya mswada wa fedha wa mwaka 2026 2027, serikali ya Kenya Kwanza inaona sasa imemdhibiti Rigathi Gachagua, imewashinda the United Opposition. Lakini kitu kimoja ambacho William Samoei anastahili kujua ni kwamba sasa hivi Wakenya wanajua muda umefika, kwa sababu chini ya mwaka mmoja hivi ujao tutakuwa tunaingia tena kwenye uchaguzi mkubwa hapa nchini Kenya, na kwa hivyo wananchi ni kama wameamua wakuwe wavumilivu.
Hata kama ni finance bill ambayo itakuja kuwaumiza, inawaumiza tu dakika za mwisho, lakini wako na chance nyingine ya kuchagua rais mwingine tofauti kama wamechoshwa na William Samoei Ruto. Huenda wananchi hawatoipinga hii finance bill kwenye maandamano, huenda wananchi hawatoendelea kuipinga, lakini wanajua enough is enough. Ndani ya mioyo yao wamefanya maamuzi, na njia pekee, watazamaji wangu, ya kumuondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 ni kupitia tu kwenye kura. Mambo mengine yote naona itakuwa ngumu. Kwa hivyo ni jukumu la kila kijana wa Gen Z, kila mama, kila baba ajitokeze pale mwaka wa 2027. Kama anataka uongozi tofauti, basi achukue kura, ajisajilishe ili wasije wakaanza kulia tena, wasije wakaanza kujutia. Finance bill, watazamaji wangu, ndio hiyo itakuwa inasainiwa hii wiki na William Samoei Ruto kule State House sasa ili ianze kuwa implemented. Lakini kuna ripoti ambazo tunazipata, watazamaji wangu, ya kwamba Okiya Omtatah huenda akaamua kuelekea mahakamani ili kupinga hiyo bajeti ya trilioni 4.8 kinyume na ile bajeti ya hapo awali. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha, huku Wakenya wakiendelea kujiandaa kurudi tena kwenye maandamano ya ukumbusho anniversary ya wenzao ambao walipoteza maisha yao kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kabla sita mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena, wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.